Mtazamaji wa Mandai TV, najua ni mzima na buheri wa afya, na kama una changamoto ya kiafya, basi hapa ni sehemu pekee ambako wewe unapata kujifunza masomo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaandaliwa na mtaalamu Mandai. Mchanganyiko wa karafuu na asali huondoa kichefuchefu. Kiuhalisia, kila mmoja anapaswa kufurahia chakula anachokula kila siku. Iwapo chakula kinakuwa chanzo cha kichefuchefu na hatimaye kutapika, jua kuna tatizo kwenye mfumo wako ya uyeyushaji chakula. Kimsingi, kichefuchefu na kutapika vina uhusiano na mfumo wa uyeyushaji chakula tumboni. Iwapo kutapika kutakuwa kunasababishwa na mzio wa chakula, kula kuzidi kiasi ama sumu kwenye chakula, ni vyema kutapika kuendelea badala ya kuzuia ili chakula chote kilichopo tumboni kitoke. Baada ya kutapika, hali itarudi kuwa ya kawaida. Iwapo kuna umuhimu wa kuzuia kutapika ili kukinga athari kubwa zinazoweza kujitokeza baadaye, fanya hivyo. Na ikiwa una uhakika tatizo hilo halitokani na kula sumu, tumia karafuu na asali kumaliza tatizo hilo. Saga karafuu mbili, changanya unga huo kwenye asali kijiko kimoja cha mezani. Lamba taratibu hadi umalize. Utakuwa umeondokana na hali hiyo kila muda unavyopita badala ya kumaliza tiba. Ikiwa una tatizo lolote la kiafya, karibu katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongola Ndege, Dar es Salaam. Acha kuteseka kwa maradhi yasiyo kuwa ya msingi. Tunajali kila mgonjwa wa aina yoyote ambaye anakuja hapa ofisini kwetu. Pia tunatibu kutumia tiba lishe na virutubisho ambavyo mtaalamu Mandai anaandaa kwa kina. Pia unaweza ukapigia simu namba 0745 900 600 iwapo unataka ufafanuzi ama kufika katika kituo chetu. Pia unaweza kutuandikia kupitia barua pepe drmandaitz@gmail.com. Karibu wakuhudumie, karibu pia uhudumiwe kwa kila tatizo ambalo unalo. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike na leo nilikuletea mchanganyiko wa karafuu na asali huondoa kichefuchefu. Pengine panapo majaliwa hapo kesho, Mungu akituamsha salama, nitaweza kukupa somo jingine ambalo mtaalamu Mandai anakuwa anaandaa kwa sababu ya kujifunza ama kujua tiba kutumia virutubisho. Mimi sina cha kuziada, ni kuage tu kwa kukwambia acha kazi iendelee.